Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, nimshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa fadhila zake na utukufu wake kuweza kutujalia tena kukutana katika majlis yetu ya mtaani, kwa maana kikao au kikazi chetu cha mtaani. Alhamdulillah, kikazi hichi ni kikazi ambacho tunaelekezana yale ambayo iliyokuwa mazuri, lakini pia kukatazana yale yote ambayo yaliyokuwa mabaya. Na alhamdulillah, kwa fadhila zake Mola Subhanahu wa Ta'ala huwa tunapita sehemu mbalimbali, vikazi mbalimbali, vijiwe mbalimbali, na leo tupo katika moja ya kijiwe ambacho kilichokuwa hapa maeneo yetu ya Sinza Mori. Alhamdulillah, mkiwa nami mtumishi wenu Ahmed Kandauma. Hii ni Majlis ya Mtaani ambayo unapata weledi bila shaka. Niko na ndugu zangu, niko na wadau hapa. Alhamdulillah, Mwenyezi Mungu leo amenibarikia kuwa nao, si kitu kidogo, kwani kitu kikubwa katika vitu vikubwa sana. Niko na mwenyekiti hapa alhamdulillah. Mwenyekiti, salamu alaikum.
Wa alaikum salam sana.
Kwema?
Kwema shehe wangu.
Asante bwana, nashukuru nimefika leo katika eneo lako.
Karibu sana, karibu sana.
Asante sana. Uongwana, salamu alaikum. No, mmetulia, mpo salama kabisa. Alhamdulillah. Na leo tutaelezana kuhusiana na mada isemayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema ndani ya Al-Qur'an Al-Karim, Inna Allah yarzuqu man yasha bighairi hisab, hakika Allah Subhanahu wa Ta'ala anamruzuku yoyote katika mja wake chochote katika kile ambacho kilichokuwa katika ardhi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakiruzuku tena pasina kuwa na hisabu. Yani hisabu ambayo leo hii inawezekana katika mazingira yetu tukawa tunagaiana bwana shilingi 10,000 au shilingi 30,000, lakini Mwenyezi Mungu anakupa pasina kuwa na hesabu. Yani Mungu akifungua mlango wake, mlango utakuwa mkubwa wa kiasi kikubwa sana. Na ndio maana Allah Subhanahu wa Ta'ala akatuambia kwamba yeye anamruzuku mja wake yoyote. Ikiwa leo tukipeana mfano, ukimtazama ndege vile anavyotoka asubuhi, ndege anapotoka nyumbani kwake hana chochote anachokifikiria, lakini anakwenda akachukua chakula akaleta watoto wake, watoto wakala na chakula hicho hicho anaweza kingine akakihifadhi. Mungu anamruzuku huyu ndege ambaye hajapewa akili. Inakuwaje mimi naye Mungu asituruzuku? Maanake hata na sisi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaturuzuku, kwani yeye ndo kila kitu na yeye ndo Razzaq. Mwenyezi Mungu ndo anaweza kumpa kila mja wake, lakini pasina kuwa na kumpangia idadi maalumu. Mimi na yeye tunapangiana idadi zetu, tunawekeana mishahara, tunawekeana viwango, lakini Mungu hana mpango huo. Wakati mwingine mwenyekiti, hata nyumbani unaweza ukaeka bwana, hapa nitaacha 300,000 ya mwezi mzima au nitaacha 200,000 au 100,000, lakini kwa Mungu hakuna hilo. Mungu akikupa kakupa, akifungua mlango kafungua. Na ndio maana Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala anatueleza kuhusiana na Al-Qur'an Al-Karim. Nukta kubwa miongoni katika nukta ambayo nifungue mlango sasa, aya imeelezwa, lakini nasi kama wanadamu, nasi kama wadau wa majlisi yetu ya mtaani tumepata nini? Mwenyekiti, kuna lolote umepata nawe walau utueleze? Tunahitaji tukusikie mwenyekiti, umepata lolote walau utupe mwenyekiti.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Mimi nimeyapata mengi kutoka kwa shehe wetu hapa, Sheikh Hamadi, anaposema swala la riziki. Swala la riziki halina ubaguzi kwa Mwenyezi Mungu.
Ndio.
Kwa hiyo alichosema shehe wetu, wanasema watoto wa mjini wanasema maneno kuntu. Kwa hiyo maneno kuntu swala kwa maana hiyo shehe wetu kaja kutupa darasa. Kaja kutupa darasa hapa maeneo ya Sinza Mori, ni kusudio kuzungumzia masuala ya riziki. Swala ya riziki ni mtoaji ni Mwenyezi Mungu, na anapotoa riziki hana kubagua wala kuchagua wa kumpa.
Ndio. Ndio.
Hana dini kwanza.
Ndio.
Kwa kila mja wake atampa riziki kwa wakati wake na hana mshirika.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo alichokuja kutuzungumzia shehe wetu hapa kutupa darasa ni funzo au ni darasa kwetu sisi wanadamu kwamba Mwenyezi Mungu anapokuja swala la riziki, swala la riziki kwamba halina anasema halina ukomo na wala halina hesabu.
Ndio. Ndio.
Ni swala la riziki linabaki kuwa swala la riziki.
Ndio.
Kwa hiyo kwa namna moja au nyingine mimi nasema kwamba Swala la riziki ni yeye Mwenyezi Mungu peke yake ambaye analijua kumpa mja wake. Asante shehe.
Asante sana. Mungu akubariki sana. Mwenyekiti ametilia nyama, na mwenyekiti siku zote anapotilia nyama maanake ndio ufungua mlango wa watu wengine. Na niko na Alhabibi hapa. Alhabibi, umesikiliza maneno ya Mungu, nao walau tueleze chochote katika somo letu.
Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nilichokifahamu mimi hapa na nilichokisikiliza ulichokuwa kikizungumza inaonyesha kabisa kwamba Mwenyezi Mungu katika Kiswahili cha sasa ana kigega uzito. Uwe na pesa usiwe na pesa, uwe na dini fulani uwe na dini fulani, uwe wa rangi fulani uwe rangi fulani, atakupa popote ulipo. Riziki yako itakuwa ya kwako, hakuna mtu ambaye anaweza akaichukua akipanga akupe, kwa sababu mwenyewe unasema anatoa bila ya hesabu, bila kumfikiria huyu ni nani na anafanya nini. Huyu ni mcha Mungu sana, tena katika mcha Mungu sana anaweza akamnyima vile akampaka mtihani kumcha huyu kweli ni mcha Mungu kweli. Kwa hiyo katika swala riziki, ndugu yangu, hapo ulipo, jitahidi kila asubuhi kitoka utoke kwenda kutafuta riziki, kwa sababu kutafuta riziki hakuna anayejitengea kwamba leo mimi nitapata kitu fulani. Ukipata hicho ndo chako kwa leo, wacha wenzio nao wapate. Kwa hiyo tuwe na imani kwamba wanadamu tutapata, tusitumie nguvu zingine ambazo zinaweza kutupa matatizo katika mwisho wa uhai wetu baadaye, maisha mengine akhera. Kwa hiyo tupate kadri vile alivyotukadiria na ndio kitakuwa cha kwetu. Tukisema tufate vya wengine, tunasema mbuzi amekata kamba, anakula vya wenzie. Kinachofuata utasababisha wenzio wapate matatizo. Kula cha kwako Sheikh. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salamu wa rahmatullahi wa barakatuh. Mwenyekiti, umefungua uzuri sana. Walillahi alhamdu, mdau wetu anatueleza kula cha kwako, usije ukala cha mwenzio, maanake utafanya ufisadi, na Mungu katukataza wala tufsidu fil ardhi, na wala tusifanye ufisadi katika ardhi. Ni kitu kikubwa sana katika vitu vikubwa sana. Khalid, ya Khalid, wametiatia nyama. Alhamdulillah, mada yetu walillahi alhamdu, wadau wetu wanaonekana wameelewa kwa kiasi kikubwa sana. Cha msingi na cha kuzingatia, kila mmoja ana riziki yake katika ulimwengu wa ardhi ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemwekea. Nifungue mlango sasa wa mimi, mlango ambao kuna mtu ana swali ambalo kwenye dini yake walau kidogo anapatapata kutatizika, walau tuelekezane, kwa sababu hii ndio Majlis ya Mtaani. Majlis ya Mtaani tunakutana na mambo mbalimbali, hususan mambo ya kidini ndio tunayataka. Ukisikia kazi ya Mtume ilikuwa ndio hii, na Mtume alikuwa na kikazi chake na majlisi yake, hukutana na masahaba akazungumza nao kuhusiana na masala mazima ya dini. Mimi nifungue mlango, mwenyekiti, tufungue mlango rasmi. Mlango umefunguka. Mwenye karibu. Shahidi.
Naam. Swali langu lipo, mimi naomba kumuuliza shekhe hapa. Swali hili kama lifuatavyo, naomba kunijibia swali vizuri ili asinipe kigega uzito na mimi. Kwa nini amekuwa Muislamu? Kwa nini amekuwa Muislamu? Naam.
Mimi au wewe? Umeniuliza mimi mwalimu. Asante sana, swali ambalo lilokuwa tamu. Kwa nini mimi nimekuwa Muislamu? Hiyo ndo swali la kwanza. Kwa nini nimekuwa Muislamu? Nimekuwa Muislamu kwa sababu achilia mbali kwa maana ya kuzaliwa, la hasha wakala. Kuna kule kuzaliwa kwa maana mimi kama Muislamu, lakini kuna nukta nyingine ambayo inatakiwa tuizingatie kwa umakini sana. Unawezekana ukazaliwa, ndani ya kuzaliwa kwako ukawa sio Muislamu, ukawa na dini nyingine. Ili uwe Muislamu, maanake kimsingi na nukta zaidi kubwa sana, lazima utambue na kujua kwamba wewe kuna ule Uislamu wa majina ambao tunaitana Muhammad bwana, nani, fulani fulani, lakini lazima utambue kwa nini wewe ni Muislamu.
Manake mfano, kwa nini mimi niwe Muislamu? Huo Uislamu yani umehusiana na mimi kwenye nukta gani? Nimezaliwa tu au nimetamka shahada? Kama nimetamka shahada manake nimethibitisha, manake mimi ndio ni Muislamu. Lakini kama nimezaliwa nikachukua, manake wako watu wanazaliwa anaenda tu, anaenda hajui. Yani anakwenda kwenda, mwisho wa siku hata ukimuuliza nguzo za Kiislamu ngapi hajui. Kwa nini umekuwa Muislamu kama nukta yetu? Hajui. Inatakiwa ujue kama mimi ni Muislamu, kuwa kwangu mimi Muislamu manake ni kutamka shahada, ni kushuhudia hapana mola pasiye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah, lakini pia kushuhudia kwamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni mjumbe wa Allah subhanahu wa ta'ala. Ndio maana mimi nikawa Muislamu kwa kuitamka shahada hii. Nukta nyingine.
Nukta yangu, najua wewe ni Muislamu kwa sababu najua kwa sababu wewe ni Muislamu na vitu vyote ulivyosema umevitekeleza.
Na
Sasa nataka kujua kwa nini? Kwa nini usiwe dini nyingine ukaamua kuwa Muislamu?
kwa nini nimekuwa Muislamu? Kwa nini mimi nimekuwa Muislamu sijakuwa dini nyingine? Alhamdulillah, kimsingi dini ziko nyingi sana, lakini mimi nikakhtari kwamba mimi niwe katika dini ya Kiislamu kwa ushahidi ambao nikitazama ndani ya Al-Qur'an Al-Karim, Mwenyezi Mungu anasema inna dina inda Allah al-Islam, hakika dini mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala yenye kutambulika ni dini ya Kiislamu. Lakini hakuacha kusema lakum dinukum waliya din, kila mtu ana dini yake, manake atakayefuata dini nyingine ahlan wa sahlan, lakini mimi nimekubali kuwa Muislamu.
Nashukuru sana shehe wangu, hiyo ndio nukta nilikuwa nikihitaji. Swali hili nimeliuliza sio kwa mantiki mimi tu kutaka kujua, nitaka kuwafanya watu wengi wafahamu, kwa sababu watu wengi wamekuwa ni Waislamu tu kwa sababu huyu anaitwa Muhammad, anaitwa Suleiman, anaitwa Ar-Rashid, lakini hajui kikomo cha dini yake ni nini. Yaani amekuwa na jina zuri lakini alifahamu maana yake na hajui kulitekeleza, na ukimuuliza kwa nini uko hapo hajui. Jibu kamili alikwambia kwa sababu baba yangu na mama yangu walikuwa ni Waislamu. Kwa watu wengi wanafahamu hilo. Nashukuru mwalimu kwa kutufundisha hilo. Mwenyezi Mungu akujalie na kutakia rehma na kutakia rehma, akujalie kuwa na vipindi kama hivi vya kutufundisha hivi vijiwe vyetu. Nakushukuru sana. Nikiwa na lingine nitakuuliza mwalimu.
Na tupo kwenye uwanja wetu kwa sababu hii ndio Majlis ya Mtaani. Majlis ya Mtaani inafungua masala mbalimbali. Kama ukitazama swali aliloliuliza ni swali ambalo linahitaji ufahamu wa hali ya juu, na mtaani kwetu ndio haya tunayokutana nayo. Yaani mengi katika mengi tunakutana nayo. Wallahi tumkaribishe mwenyekiti naye walau aulize.
Assalamu alaikum.
Assalamu wa rahmatullahi wa barakatuh.
Mimi swali langu kwa Sheikh Hamadi,
Naam.
sisi binadamu,
Ndio.
namuuliza swali shehe wangu hapa, sisi wanadamu tunapopata riziki au tunapopata kipato hatununguniki wala kulalamika, lakini tunapokosa kipato, tunapokosa riziki, tuna kawaida ya kunungunika na kulalamika. Sasa ndiko naomba jibu kutoka kwa shehe wangu hapa, ni kwa nini na kwa hivyo kwa si waja?
Waja wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, huwa tunalalama kipindi ambacho tunakosa riziki. Huu ni msiba mkubwa katika misiba iliyokuwa mikubwa sana. Ikiwa kama utatambua darsa letu tuliotoka kuelezana kwamba hakika Allah Subhanahu wa Ta'ala anamruzuku mja wake pasina kuwa na pazia. Yani Mungu anampa mja wake pasina kuwa na pazia. Ntilie nyama kidogo hapa kwa swali zima la mwenyekiti ili tuweze kulifungua na wengine wanaosikiliza wapate faida. Mwenyezi Mungu ambaye unayemlalamikia, Mwenyezi Mungu ni tajiri sana. Mwenyezi Mungu anakunywesha, Mwenyezi Mungu anakulisha kwa wakati ambao yeye Mwenyezi Mungu ameupangilia. Wewe mwanadamu hutakiwi kulalamika, na kule kulalamika mwenyekiti ni udhaifu wa imani. Yaani ukimwona mtu analalamika manake ana uchache wa imani. Yaani imani yake imekuwa ndogo katika kumwamini aliyemuumba. Ikiwa Mwenyezi Mungu anamruzuku yoyote, ikiwa Mtume anatuambia sallallahu alaihi wasallam, ikiwa mtazame ndege anapotoka asubuhi akiondoka nyumbani kwake hajui anapata wapi riziki, lakini anakwenda Anadonoka alipodonoka mpaka anarudi na chakula nyumbani kwake. Yani ndege huyu Mungu anampa riziki, ilhali ndege hana akili. Mimi na wewe inakuwaje? Je, huyu naye alalamika, anaenda kumlalamikia nani? Cha msingi na utaratibu, mwanadamu amekuwa mdhaifu, lakini mwanadamu ameumbwa kwa haraka. Mwanadamu amekuwa ana haraka sana. Ile haraka yake na pupa yake mwanadamu anatakiwa aipunguze, arudi kwa Mola wake Subhanahu wa Ta'ala, asilalame. Kule kulalamika maana yake anamlalamikia aliyemuumba ambaye Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mungu ametukadiria sisi riziki zetu. Ukifika wakati wako utapata, na wakati wa Mungu ndio wakati sahihi. Wakati wa Mungu ndio wakati sahihi. Usilalamike, usihuzunike. La tahzan inna Allah maana. Wala usinungunike, usinungunike wala usiseme maneno mengine. Mungu yuko pamoja na wewe. Ikiwa kama utatazama uzuri na kuona vizuri, pale ambapo wewe Mungu anapokujalia usingizi unaupata kwa uzuri, unalala pasina tabu, na asubuhi akakujalia ukaweza kuamka. Manake hii nayo pia ni riziki Mungu kakupa. Kuna wengine kashachukua. We Mungu akupa, sema alhamdulillah. Ukipata chai asubuhi na muogo sema alhamdulillah. Kuna mwingine anatafuta hata hiyo chai na muogo na asiipate. Wewe Mungu amekujalia milo miwili unaipata. Mwingine hata ana mlo mmoja unalalamika nini tena? Sema alhamdulillah, tumshukuru Mungu. Wanadamu tusiwe tumechupa mipaka katika zile fadhila ambazo Mungu alizotupa. Mungu atubarikie sana na Mungu atuongoze sana. Nukta nyingine, hii ndio Majlis ya Mtaani. Abulaidi, karibu. Maana ukosi jambo, unajua wewe mwenye wangu ukosi jambo.
Kweli mimi siwezi kukosa jambo shehe. Asalamu alaykum kwanza. Mimi nina swali moja tu ambalo nataka kuuliza shehe wangu. Je, sisi ambao tunafunga, tunaswali, tunatoa zaka, lakini shehe kipato hakikai, hakipatikani, nifanyeje? Mimi nataka kujua hilo tu shehe.
Kipato kina
Yani unakuta watu wengine tu hawafanyi hivyo vitu, lakini alhamdulillah bwana maisha yao.
Zaka, atoe sadaka.
nimekuelewa. Alhamdulillah, ndugu yangu ameuliza swali moja zuri sana. Kuna watu wanaswali, wanatoa sadaka, lakini pia wanafunga, lakini kuna watu wengine hawaswali, hawatoi sadaka na wala hawafungi, lakini wanapata riziki. Si ndio swali letu? Tena vizuri. Asante sana. Moja ya utamu na raha kubwa sana ya Majlis ya Mtaani ndio hii. Mungu fundi sana. Mungu fundi sana. Na hapa kabla sijaingia kukujibu moja kwa moja, dunia ya leo tunatakiwa tujibiane katika ushahidi. Nabii Allah Musa. Nabii Allah Musa inaelezwa katika historia. Musa ilifikia wakati Nabii Allah Musa alishuhudia baadhi ya matukio. Alimshuhudia mtu miongoni katika watu wanafanya tukio moja baya sana. Wakati huo Nabii Allah Musa aliitamani funguo ya riziki kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kaambia, ya Rabbi, nipe funguo mimi ya riziki niishike mimi. Waja wako niwape mimi riziki. Musa anaitaka funguo ya riziki, yeye ndo awape waja riziki. Mungu akaambia sawa, haina shida Musa, nitakukabidhi. Musa akakabidhiwa funguo ya riziki. Musa anatoka hatua mbili tatu baada ya kukabidhiwa, anakutaja mtu mmoja pale, ule mtu tukio alolifanya anamuua mtu. Musa kamkuta mtu anamuua mtu, kamkata, kamchinja, kamuua. Lakini punde si punde kamkuta mtu anakunywa pombe. Lakini punde si punde Musa anapiga hatua nyingine, anamkuta mtu anafanya uchafu wa zina. Musa yale matukio yote wakati anayashuhudia akasema, mimi siwezi kuwapa riziki hawa watu wanamuasi Mungu, mimi nawapaje riziki hawa? Musa naye anapitikiwa katika jambo la nini? La kibinadamu, kwamba kana kwamba anamuona Mungu kama ana udhaifu, kumbe mwanadamu ndio mwenye nini? Mwenye udhaifu. Inna Allah yarzuqu man yasha bighairi hisab. Allah subhanahu wa ta'ala anamruzuku yoyote katika waja wake, awe mlevi, awe mzinifu, awe nani, Mungu anampa riziki tena pasina kumchagua, pasina hesabu. Yani Mungu akimpa kashampa. Nini unajua shida yake? Ukiwa mchaji Mungu, ukiwa mtoa sadaka, ukiwa mwenye kufunga, wewe si utakuwa una hofu. Huyu hofu bado hana.
Lakini Mungu anamwekea huyu, ipo sehemu Mungu atakuja kufanya nini? Atakuja kumkamata na atakuja kumshika. Na sheitani siku zote anakuwa pamoja nao. Sheitani mara nyingi hawezi kukutazama wewe. Hata wakati mwingine Mtume anatuelekeza, wakati wa asubuhi ile unataka kwenda kuswali, ndo wakati mgumu ule, unataka kuamka, lakini sheitani anakuambia endelea bwana, huko anakupuliza ufu. Sasa ukiinuka ile kutoka, sheitani anaghadhibika kwa sababu wewe umefanikiwa. Lakini ukiendelea kulala sheitani anacheka. Na ndicho ambacho kinachowakumba watu wa leo. Kuna mtu afungi, kuna mtu aswali, lakini Mungu anampa riziki, ndio anaendelea kumwasi ili Mungu aje kumkamata kesho. Wewe ambaye unaendelea kufanya ibada, endelea kufanya ibada, na wala tahzan, na wala usihuzunike, malipo yako wewe ni makubwa sana. Ijapokuwa tuendelee kumuombea dua na huyu naye ambaye aliotatizika kwenye, ili Mungu amrudishe naye pia atoe sadaka, lakini pia aweze kufunga na kuyatekeleza yale ambayo Mungu ametuamrisha.
Unacho ni mtihani, ukiwa huna ni mtihani. Naongezea nyama, anasema ukiwa nacho ni mtihani na ukiwa huna vile vile ni mtihani. Walio nacho tunafahamu katika yale maandiko wanasema yale ya kule yale, wanasema tajiri ni ngumu kuona ufalme wa mbingu. Ana mtihani tayari huyo. Huyu maskini ni akizidi kuizidisha inungunungu naye mtihani vile vile. Kwa hiyo riziki ulichokuwa nacho utakachokipata ndo chako, na rudi pale pale kula cha kwako.
Moja ya nukta tamu sana, Mwinyi anatilia nyama, yani kula cha kwako Mungu alichokupa. Ukiwa unaswali Mungu akakupa ndio cha kwako, tosheka nacho. Ikiwa yule asiyeswali akapata zaidi, we muache apate zaidi, kwa sababu Mungu pia anatukumbusha thumma latusalunna yaumaidhin anin naim, kisha tutakuja kuulizwa kuhusiana na neema ambazo Mungu alifanya nini, alizotupa. Leo mtoto si neema, lakini kuna wakati mtoto anamtukana mzazi wake. Si ndio dunia yetu ya leo? Leo wangapi wana wazazi wao, lakini wazazi wamewazaa takriban 10, lakini wala hawajali wazazi wao. Naongopa ndugu zangu, si ndio kwenye dunia ya leo hii? Mzazi ule akilalama unafikiri mtoto huyo atafungukiwa? Mzazi mmoja, mama mmoja amewazaa 11, lakini yenyewe kumtazama hata mmoja amtazame. Umeona mtihani wenyewe? Mungu atakuja kutuuliza kuhusiana na neema. Shahidi, una lingine nahisi?
Mimi shehe wangu nashukuru. Umenifafanulia vizuri, nimeelewa. Nimeelewa vizuri sana kabisa. Nashukuru kabisa. Na hii darasa kama hizi, kwa sababu kidogo vijana tumekuwa wazito kusoma dini, zikitembea kama hivi ni vizuri sana. Mimi kwa hiyo nashukuru kwa hilo, kwa ufafanuzi. Alhamdulillah, sina swali lingine. Shukran Sheikh.
Asante sana. Mwenyezi Mungu atubarikie sana ndugu zangu. Kuna chochote? Tumetosheka kwa kiasi ambacho Mungu alichotubarikia.
Tumetosheka sana shehe wangu.
Basi mwenyekiti, walau atakuwa shukurani, alafu mimi nifunge kipindi chetu kwa hili, walau tushukuru au unatosha. Asante sana. Mimi walillahi alhamdu niwashukuru ndugu zangu kwa hichi ambacho tulichoelekezana. Hii ndiyo Majlis ya Mtaani. Majlis ya Mtaani ni kipindi ambacho tunatembea kusikiliza Waislamu, kuisikiliza jamii yetu ya Kiislamu ina nini kuhusiana na yale ambayo yanahusiana na dini yao. Alhamdulillah, kama tulivyowasikia wadau wametueleza mambo mbalimbali. Alhamdulillah, tumeweza kuelekezana. Lengo kubwa ni kuamrishana mema na kukatazana mabaya. Na hii ni mtaa kwa mtaa, kijiwe kwa kijiwe, mkiwa nami mtumishi wenu Ahmed Kandauma, tukiwa tunapata weledi bila shaka. Hii ni Majlis ya Mtaani. Tuwashukuru sana Irshaad Foundation, lakini pia tuwashukuru sana Global Publisher kwa jambo kubwa miongoni katika mambo makubwa sana. Mwenyezi Mungu atubarikie, tuendelee kufuatiliana katika mambo yote ya kheri. Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Salamu wa rahmatullahi wa barakatuh. Asante bwana. Asante bwana. Asante bwana. Shukran sana.
Karibu sana.
Asante sana.